Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Asante sana. Mimi naitwa Cheyo Charles, ni mmiliki wa shamba hili la mgodi wa leseni ya Jose Ndelea. Athari ya hapa kwenye mgodi wangu kuna duara zimejiponchi, zimekula gharama za watu, lakini mwenye leseni hataki kulishughulikia, maji yamejaa, hataki kushughulikia kusafisha mitaro, kutengeneza mitaro. Ina maana naiomba serikali gharama za watu kama hizi, hasa sekta ya madini, naiomba ije isimamie hili, sababu kama mwenye leseni ameshindwa kuwahurumia wawekezaji wetu ambayo wanayosababisha tupate pesa, maana serikali inapata kupitia hili shamba au kupitia leseni yake, lakini kwa sasa hivi yeye duara zote hizi zinajiponchi, zina madhara makubwa sana. Kuna mtu anaweza akapita usiku akadondokea kwenye shimo. Kwa hiyo hiyo hasara itakuwa kubwa sana, sababu huyo mtu bado anategemewa na taifa. Naona. Kwa hiyo naiomba sana serikali ya mkoa, wilaya, wenye madini waje wajaribu kuliangalia hili, watusaidie mgodi wetu ili uendelee. Lakini ukiniambia kwamba mgodi upo salama, haupo salama mpaka sasa hivi mgodi haufanyi kazi, umesimama. Kwa hiyo ukiangalia duara kama hii hapa, kuna duara, kuna pampu mpya. Pampu mpya kabisa imeshuka mazima jumla na pampu. Ukiangalia hiyo pipe ndio imeshika pampu iliyoko chini hapo. Ukiangalia hii duara inaingiza maji katika hii duara ile hapa ambalo wanaita la Wananzengo. Unaona? Inaingiza maji. Tayari wachama Wananzengo wameingiza pesa zao, sio mwenye leseni wala sio madini walikuja kanani, ni pesa yao wachama wamejinyima katika riziki yao. Naona gharama nyingi sana watu humu zimeingia, duara zinakatika na madhara makubwa sana duara ikikatika. Kuna wakati mwingine inaweza ikakatika boksi, mtu anapanda. Kwa hiyo lazima ifanyeje? Ashuke nayo. Lakini yeye anakuambia ipo salama, mgodi upo salama, mimi hilo napingana nalo. Kwa hiyo naiomba sana serikali, sekta ya madini, wilaya, mkoa, naomba sana ilisimamie hili ili wasaidie wachimbaji wadogo wadogo, sababu riziki inapatikana hapa. Huu mgodi unalisha watu wengi sana. Huu mgodi unategemewa na watu wengi sana, unalisha watu wengi sana. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hivi ishughulike hiyo nani, sekta ya madini, wilaya mpaka mkoa, iji lione hili ili tujue jinsi ya kufanya na watu waendelee na shughuli zao.
Naitwa Isack Masanja.
Shughuli zako ni?
Shughuli yangu mimi ni mchimbaji tu. Mchimbaji ndio kama mnavyoona mazingira yetu ni mgodi wa Isalenge. Mazingira kama mnavyoona, mvua imeleta athari kidogo kutokana na hali jinsi ilivyo, lakini cha kuomba tu, tunaiomba serikali pamoja na viongozi wa mgodi wajaribu kututengenezea mazingira ya amani katika mgodi wetu, ili mradi, kwa sababu tunawekeza kwenye maduara na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunachokiomba tu mgodi pamoja na serikali ituangalie kuturekebishia mitaro pamoja na njia za kuingilia mgodini. Uzalishaji upo na pia tunazalisha kwa namna moja au nyingine, lakini hatuwezi kumlaumu Mwenyezi Mungu kutokana na jinsi hali ya hewa ilivyo. Mvua inatuasili, maduara yanaingia maji, pamoja na miundombinu tu haijawa mizuri kwa uongozi wa mgodi pamoja na serikali kwa namna moja au nyingine tutizame. Ombi kwa mkurugenzi, kutokana na kwamba ni sehemu ambayo tunajipatia riziki sisi wananchi wachimbaji wadogo wadogo, tunachomuomba mkurugenzi atutengenezee mazingira ya barabara pamoja na mitaro, kwa sababu ni sehemu ambayo inayoingiza riziki pamoja na serikali za mitaa pamoja na uongozi wote tunaingiza mapato serikalini. Kwa hiyo tunachokiomba, tunaomba uongozi uliangalie hilo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sasa Barere, Mimi ni mchimbaji mdogo mdogo na pia ni msimamizi wa duara namba 21B. Jamani, changamoto tulizonazo hapa ni kuhusiana na mvua inayonyesha hii. Toka majuzi naweza nikasema mgodi wetu hapa hatujazalisha chochote, na hii ni athari kubwa sana. Kwa mfano, hii duara hapa ilipo, umeona imefungwa na ina maji, na tayari hapa kuna gharama za watu, analisha watu, anaingiza matimba. Jamani, kusimama kwa mgodi hapa isitoshe inasababisha sisi wenyewe ni hasara. Sisi wenyewe tuna familia, tunasomesha watoto wetu kupitia hii kazi, hatuna elimu. Tunachoomba Wizara ya Madini itusaidie kwa hili, niangalie kwa upana zaidi. Mtaro hii waliotengeneza hii mitaro haijatusaidia chochote. Cha kwanza hichi. Sasa hivi ukitazama haya maji haya yote haya, humu zilikuwa ni duara humu. Haya maji yote yanapenya chini kwa chini jamani. Kwa hiyo usalama wetu mpaka hapa ulipo, yaani kifupi hakuna usalama wote ule. Na tunaomba sana serikali kwa hili ituangalie kwa macho mawili na itusaidie kwa hiki. Jamani, ndugu zangu, hapa tulipo watu tutaisha jamani na njaa. Hatuna elimu, hatuna kazi nyingine za kufanya. Tofauti na hapa sasa hivi ukiambiwa kwamba mgodi usimamishwe, tayari watu sasa hivi tunafanyaje? Haya maji yote hayana sehemu ya kuelekea. Mfano tu mfupi, haya maduara angalieni jamani. Hizi ni gharama za watu. Timba moja tu inanunua shilingi 40,000 50,000. Mti mmoja. Alafu unaambiwa ununue miti hata 30, mara 40, mara kulisha watu. Tunaomba sana kwa hili jamani, ndugu zangu, waandishi wa habari mliofika hapa, serikali kwa ujumla, tunaombeni Wizara ya Madini tusaidie kwa hili. Tunaomba sana. Duara zinashuka vibaya mno.
Hayi kumaduara kuno tata.
Toka asubuhi mpaka muda huu hapa tulipo hatuna kazi.
Kumaduara kuno.
Hakuna mtu wa kuweza hata kwamba atoe pesa watu wale bila kazi.
Eh.
Mtu anakuambia subiri tuangalie hali ya hewa, unafanyaje?
Aya niza lulu.
Umeacha nyumbani hamna chochote na unategemea kwamba baba kaenda kazini, unarudi nyumbani bila hela. Ndugu zangu, tunaombeni sana wawekezaji wenye mashamba, pia tunaombeni hili lote mkae kitu kimoja jamani, na wakurugenzi wa mashamba na meneja na Wizara ya Madini kwa ujumla. Tunaomba sana kwa hili ndugu zanguni, mtuokoe, mtusaidie. Waziri ya Madini, tunaomba sana kwa hili, tunaomba sana utuokoe na utusaidie sana. Tunaomba sana vijana wako.
Kwa jina naitwa Asha Sani Msangi, lakini kwa jina na mama tunamwomba Rais Samia kama mwanamke mwenzetu atunge mkono. Tumefurahi sana kwanza yeye kuwa rais, alafu anatutetea sana wanawake, kila sehemu anatuweka wanawake. Hata sasa hivi tunachimba kwa amani, tunamtegemea yeye, lakini atuwezeshe vitendea kazi, maana sasa unajikakamua mwenyewe mpaka duara linaanguka, huna tena pesa. Tungeletewa vitendea kazi, hata magreda, tungekuwa tunatengeneza miundombinu wenyewe, tunachimbua hapa, maji yanapita huku yanaenda hivi, lakini tunashindwa. Angalia vijana kama hao tunabeba kwa viroba, hebu niambie. Lakini ingekuwa wakati wa kiangazi, tuna miundombinu, tuna maroli, tunajaza vifusi hapa panafaa, maana huku tunakochimba ni mambuga ya maji. Sasa tukachimbia wapi? Na madini ndio yalikopatikana. Kwa hiyo tunamwomba Mama Samia atuangalie sisi wanawake, atupe nguvu, atupe moyo, atusaidie tuwe kwenye vikundi vikundi, ili atusaidie na sisi tuweze kusonga mbele. Alafu wanawake wakiamua kufanya kazi wanafanya kweli kweli na wanaiangalia kweli kweli na wanajitahidi. Kwa hiyo tunamwomba Mama Samia katika uongozi wake huu atusaidie ili tuweze kumkumbuka milele na milele, na tunaomba aendelee mpaka hadi mwaka 2030 ili wanawake na sisi tuweze kufaidi.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.